Karibu katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha hapa Nuru ya Maisha. Na somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema usiogope kufanya haya, utaokoa maisha yako. Somo ambalo liko hewani, usiogope kufanya haya, utaokoa maisha yako. Jambo la kwanza ambalo ni muhimu sana ambalo utakiwa uogope katika maisha yako ni hili: usipobadili unachofanya na usipobadili namna unavyofanya, hakuna kitu kitabadilika katika maisha yako. Hali unayoiona sasa katika maisha yako itabaki kama ilivyo, isipokuwa umefanya maamuzi ya kuibadili. Kama ulikuwa kwenye kilio, kilio kitaendelea, isipokuwa umebadilika. Kama ni kicheko, utaendelea kucheka, isipokuwa wewe umeamua kubadilika. Chochote ambacho kipendi kwenye maisha yako ni wewe ni kufanya mabadiliko. Kitakuwa, kitabadilika. Lakini cha kwanza lazima ukubali kubadilika. Mabadiliko ya kweli na endelevu ni pale wewe unapofikia maamuzi ya kusema sasa basi, hali hii ninaiona, nataka mabadiliko haya na yale, lazima niyafanye. Unapokubali kubadilika wewe, unachofanya na unavyofanya, kuna kitu au kuna vitu vitaondoka katika maisha yako na kuna vitu vipya vitazaliwa katika maisha yako. Usisahau, hakuna mtu katika ulimwengu huu anayeweza kuleta mabadiliko katika maisha yako isipokuwa wewe mwenyewe. Katika maisha yako usitarajie mabadiliko katika maisha. Usitarajie mabadiliko yoyote katika maisha yako kama unawaza vile vile, unafanya vile vile, unatumia mbinu zile zile, hakuna jipya litakalotokea katika maisha yako. Kile kitabu cha Luka 2:52 Biblia inatukumbusha, inasema hivi: na Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Huwezi mpendeza Mungu kama hauna mabadiliko katika maisha yako. Yesu alikuwa na mabadiliko. Siku zilivyokuwa zinasogea, mabadiliko yalikuwa yanaonekana kwenye maisha yake, na yale mabadiliko yalimpendeza Mungu, na kwa sababu yalimpendeza Mungu, yale mabadiliko yakagusa maisha ya watu, Mungu akayafurahia. Na wewe hali kadhalika, unapokubali kubadilika, unampendeza Mungu, na ukimpendeza Mungu, hayo mabadiliko yatagusa maisha ya watu wengi, na watu wengi watabadilika, watakufurahia. Usisahau katika maisha yako, huwezi kuishi maisha ya furaha, maisha ya amani kama hauko tayari kubadilika. Maisha yanahitaji watu ambao ni washindi, na washindi ni watu wa mabadiliko. Wewe umezaliwa katika ulimwengu huu ukiwa shujaa, na Mungu anakuona wewe ni shujaa. Hivyo fanya maamuzi ya kuwa vile Mungu anataka wewe uwe. Fanya maamuzi na ndivyo itakavyokuwa. Jambo la pili, usiogope kufanya haya. Mungu hapendi tabia ya uvivu. Mungu hapendi maisha ya kimaskini. Amua kukataa umaskini katika maisha yako. Mtu yeyote Asiyependa kufanya kazi kwa bidii, asiyependa kufanya kazi kwa maarifa, Mungu ameamuru asile. Kile kitabu cha Wathesalonike wa pili mlango wa 3 mstari wa 10 na 12, maneno ya Mungu anasema hivi: kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwepo kwenu tuliwaagiza neno hili, kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi, basi asile chakula. Maana twasikia kwamba wako watu kwenu waendao bila utaratibu, hawana shughuli zao wenyewe, lakini wanajishughulisha na mambo ya wengine. Basi twawaagiza hao na kuwaonya katika Bwana Yesu Kristo, watende kazi kwa utulivu na kula chakula chao wenyewe. Hili ni agizo, kitu ambacho Mungu anapenda, kufanya kazi kwa bidii, kufanya kazi kwa maarifa. Kwa hiyo fanya maamuzi ya kuwa na shughuli ya kukupatia kipato, vinginevyo unautafuta umaskini katika maisha yako. Usikubali. Umaskini ni kitu kibaya mno, kinaondoa furaha katika maisha ya mtu, kinaondoa amani katika maisha ya mtu. Usikubali. Kile kitabu cha Mithali 24 ule mstari wa 33 na 34, Biblia inasema hivi: bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mikono upate usingizi. Hivyo umaskini wako uja kama mnyang'anyi, na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha. Yaani, usipobadilika wewe ukafanya maamuzi ya kufanya kazi kwa bidii na kutafuta maarifa kwa bidii, yaani umaskini unakuja kama mnyang'anyi. Chochote utakachoshika utanyang'anywa, chochote utakachopewa utanyang'anywa. Usikubali. Mungu amekupa kila kitu unachohitaji wewe kufanikiwa katika maisha yako. Kiko ndani yako, kiko ndani yako. Wala usije ukasema sina mtaji. Hapana, una kitu ndani yako ambacho hicho kikitumia utapata mtaji, hicho kikitumia utapata mahali pa kuajiriwa, hicho kikitumia utapata kitu cha kufanya cha kukuingizia fedha katika maisha yako. Una kitu kikubwa. Ni matarajio ya Mungu wewe uamke toka usingizini na kuanza kutumia kile alichokupa kufanikiwa. Kama umeajiriwa, fanya hiyo kazi kibiashara. Kama umejiajiri, fanya hiyo kazi kibiashara. Ukifanya kibiashara utapata faida. Ukipata faida utapata kitu cha kuwekeza kwenye maisha yako. Kama unasoma, soma kibiashara. Ukisoma kibiashara, uwe na uhakika baada ya shule kumalizika, shule ulosoma itakulipa. Usisahau, unapoanza kuwaza kibiashara, unampa nafasi Mungu akufanikishe kwenye maisha yako. Kile kitabu cha Isaya 48:17, Biblia inasema hivi: Bwana mkombozi wako, mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako, nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Kwa hiyo tunza haya mambo mawili, utaona mabadiliko katika maisha yako. Mungu anakupenda sana na Mungu anataka uache tabia ya woga. Fanya maamuzi kwenye maisha yako, utaona mabadiliko makubwa, na kile ambacho Mungu amekusudia katika maisha yako utakiona. Mungu ni upendo. Mungu anakupenda sana. Badilika. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze. Amen.